Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya hii picha ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kiukweli watu wengi wamefurahi sana. Na watu wengi wanasifia kwamba katika uongozi huu wa Samia Suluhu Hassan kiukweli yale mabifu yote ya kijingajinga yanaisha. Lakini pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wanasema ni mwezi wa toba, mwezi wa kusameheana, mwezi wa kuondoa chuki kama ulikuwa nazo, na wanamshukuru pia Rais Samia kwa kuweza kuwakutanisha hawa pamoja, na ndo hivyo wameweza kusameheana. Kiukweli watu wengi wamependa kweli kweli hicho kitu, watu wengi wamefurahishwa na hicho kitu, watu wengi wanaona safi, watu wengi wanaona muziki wetu sasa utaenda mbele. Huyu akaja akasema pia kwamba waachie lisongi fulani hivi sasa turuke nalo. Watu wanaomba bwana waachie song fulani hivi waruke nalo, kwa sababu mashallah inapendeza, kwa sababu kwamba ndio maana wakaita wasanii. Huyu akaja akasema wow, I'm feeling happy kabisa, kwa sababu kwamba huyu akaja akasema hiyo ndio maana ya Ramadhani, unafungaje na kinyongo? Of course, unafungaje Ramadhani na kinyongo? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba, mwezi wa kuungana, mwezi wa kuwa pamoja, mwezi wa kusameheana, mwezi wa kusahau yale yote mabaya yaliyopita. Huyu akaja akasema kwamba swaumu zao zimefika kwa Allah. Huyu akaja akasema wao hawana ugomvi, ila nyie mafansi ndio mnawasha moto. Huyu akaja akasema tunaokubali umoja wao tujuane hapa kwenye listi. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm so happy I say life is too short, hasira ya nini? Huyu akaja akasema leo kakubali kupiga picha pamoja. Diamond Platnumz nimekunyoshia mikono my G. Akasema kwamba nimependa sana hii kwa sababu kwamba kwa mtazamo wako nani aliyemfuata mwenzake kumpa mkono wa salamu? Huyu hapo mwingine pia akaja akasema nimefurahi kweli kweli kuwaona pamoja hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu awatunze. Akaja akasema mimi sijapenda. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah, kiukweli nimefurahi sana Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kupatana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wabongo mtaficha wapi sura zenu? Mtaficha wapi sura zenu? Huyu akaja akasema pia kwamba Konde karibu picha uso kama sahani. Huyu akaja akasema pia kwamba kama jamani hapa ameanza kutukanana kwa sababu kwamba wewe ni fara kweli kweli, nitukane mimi, wewe unaona hapo nimesema mama yake au yeye? Anasema kwamba wewe okay. Kwa sababu kwamba may Allah ajalie ile FM ya Kiba iende viral. Anasema kwamba hawa wameamua kufanya kiki ili kuweza kuuzima FM ya Alikiba. Pia akaja akasema pia kwamba anasema tulia wewe. Huyu akaja akasema kwamba unaharibu funga yako kwa kuhisi. Akaja akasema kwa ila hizi mbona mimi jamani nahisi ni kiki. Watu wanasema jamani ya watu wameungana kuharibu eti ile redio ya Alikiba. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Unaona bwana, sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini mimi nadhani sio kweli bwana. Watu hawawezi wakaungana kutaka kuharibu redio ya mwenzao. Sio kweli. Mimi nadhani sio kweli. Huyu akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli mimi nimefurahi sana hawa watu kupatana jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi sioni sababu ya Crown FM inaenda kwamba itaenda na upepo wake na sio hii futari ya siku moja kuizima hiyo media kama ipo ipo bwana. Hata Diamond kipindi alikuwa anaanza game haikuwa smooth hivyo. Yakaja akasema pia kwamba du, Mwijaku is typing and deleting. Yakaja akasema Juma Lokole tu. Kwa sababu kwamba Konde bado anashikilia call me number one. Yakaja akasema ndio maana ya kujiekesha ka kidole hivyo. Huyo unaona bwana, kwa huyo hapa anasema eti hivi Konde bado anajishikilia call me number one. Yakaja akasema bado Alikiba na Diamond Platnumz wakipatana, anasema njoni mniue. Huyu akaja akasema ushaosha vyombo, hasa kwamba mimi hapa niko hoi hadi nashindwa kucheka. Yakaja akasema mwaya, mimi nasikia kulia, niko na vyombo mpaka sijui niseme nini. Hawa Waarabu watatutoa moyo aisee. Alafu huku umbea wa Instagram huko moto.
Kwamba uko moto kweli kweli. Leo naona nikilala anasema kwamba leo naona nikilala saa 10. Hasa kwamba bado wanakula huko. By the way, hawa naona wanafanya kazi Uarabuni huko. Yakaja akasema kwamba business trick, Alikiba kazi anayo. Instagram kuanzia leo ni wiki ya nenda kwa usalama. Alikiba jiangalie. Yakaja akasema pia kwamba tunaolia na kusaga meno tujuane, kwamba tunaolia na kusaga meno tujuane hapa. Yakaja akasema kwamba Kiki imekubali Insta ya kwao leo. Yakaja akasema pia kwamba HARMONIZE alisubiri sana hii siku, kwa sababu kwamba HARMONIZE roho yake kwatu kaenjoy kuliko enjoy yenyewe, kwa sababu kwamba mimi sijapenda kiukweli hii picha ndiyo haina unafiki. Yakaja akasema kwamba haya Ramadhani hadi ishe, kikubwa tuwape makopa ndio tushazoea. Anasema kwamba ndio tushazoea kuchotwa akili. So hapa anasema kwamba Ramadhani mpaka ishe, kiukweli kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yataendelea. By the way, ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika. Binafsi mimi nawapongeza sana HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba HARMONIZE mpaka pozi za Bigi. Akaja akasema hicho kidole kinavuta vyote vya DIAMOND. Kwa sababu kwamba huyu katikati mweke emoji. Kwa sababu kwamba nimejikuta nimefurahi sana kuona hivi. Kwa sababu kwamba warai nimefurahi mno, hivi ndo inatakiwa DIAMOND Platnumz na HARMONIZE, mfungo mwema kwenu. Kwa sababu kwamba wiki hii hata useme umekufa uwezi toboa na hii trend. Huyu akaja akasema pia kwamba yani leo kwa furaha lazima nilewe. Kwa sababu kwamba siku mbaya kwangu leo. Akaja akasema pia kwamba kila sehemu ni wao tu hawa jamaa. Wameteka soko kweli kweli. Ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.